Atatoa ripoti ya kazi aliyofanya mbele za Mungu kwa hukumu yake iliyo ya haki. Hapa chini ya jua fanya yote utakayo, ukifahamu kwamba utaulizwa yote siku hiyo ambayo yaja upesi. Ae. Kila mtu atatoa ripoti ya kazi aliyofanya mbele za Mungu kwa hukumu yake iliyo ya haki. Hapa chini ya jua fanya yote utakayo, ukifahamu kwamba utaulizwa yote siku hiyo ambayo yaja upesi. Ae.
Ae, musidanganye, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu atakachovuna. Hivyo yote inayotendeka gizani na kwa siri, takuwa wazi siku moja kwa ripoti hadharani. Naye anasema,
Naye anasema naja upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu kwa kadiri ya kazi yake.
naye anasema,
Naye anasema naja upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu kwa kadiri ya kazi yake.
auaye,
Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, naye amwangaye damu isiyokuwa na hatia vivyo hivyo.
auaye,
Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, naye amwangaye damu isiyokuwa na hatia vivyo hivyo. Mshahara wa dhambi ni mauti, jangalieni mnavyoenenda, maana karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu. Ae. Kila mtu atatoa ripoti ya kazi aliyofanya mbele za Mungu kwa hukumu yake iliyo ya haki. Hapa chini ya jua fanya yote utakayo, ukifahamu kwamba utaulizwa yote siku hiyo ambayo yaja upesi. Ae.
Ndugu yangu, pokea shauri, shika sana ulicho nacho, sije mtu akaitwa taji unayoandaliwa. Hakikisha umekombolewa kwa mwenendo na tabia, imani katika Kristo Yesu mwana wa Mungu, ili usiwe,
Ili usiwe miongoni mwa watakaoambiwa, muliolaaniwa ondokeni kwangu siwajui.
ili usiwe,
Ili usiwe miongoni mwa watakaoambiwa, muliolaaniwa nendeni kwa moto wa milele. Nilikuwa na njaa kweli hamkunipa chakula, nilikuwa mgonjwa hamkufika kunitazama. Nilikuwa na njaa kweli hamkunipa chakula, nilikuwa mgonjwa hamkufika kunitazama. Watumishi wa Bwana, iwe ni macho angalifu, kanisa la Bwana li karibu kupaa mbinguni. Mshahara ni upi utaulizwa? Ae. Kila mtu atatoa ripoti ya kazi aliyofanya mbele za Mungu kwa hukumu yake iliyo ya haki. Hapa chini ya jua fanya yote utakayo, ukifahamu kwamba utaulizwa yote siku hiyo ambayo yaja upesi.
Ae,
Mutaulizwa,
watumishi kazi mliopewa na Bwana, wenye siasa nchi mliopewa na Bwana, mwenye haki naye kweli anaimwa haki yake.
mutaulizwa, mutaulizwa, mutaulizwa,
Ae.
mutaulizwa. Tunasherehekea ndoa leo kwa furaha, ndugu na dada wameungana. Mtihani wa ujana walioupitia, Mungu mwaminifu amewapa ushindi, asifiwe. Mtihani wa ujana walioupitia, Mungu mwaminifu amewapa ushindi, asifiwe. Maisha haya ya wawili munayoanza ni mazito tofauti na ya ujana. Ni uamuzi kweli kweli wenye ni wenyewe kuchukuliana kila mtu na mwenzake mpaka mwisho. Ni uamuzi kweli kweli wenye ni wenyewe kuchukuliana kila mtu na mwenzake mpaka mwisho. Ndugu rafiki mlio hapa, sikilizeni. Ndoa hii ni muungano, kusudi yake Mungu. Asiwe mtu yeyote atakayewatenga kwa maneno, acheni wao wadumishe upendo wao. Asiwe mtu yeyote atakayewatenga kwa maneno, acheni wao wadumishe upendo wao.
Sikiliza Endo, umekuwa mtu mzima tangu sasa, umeendea kilichokukosa umekipata. Amina. Jitahidi kumutunza dada mke wako, mzigo huo mzito lazima uchukue mwenyewe. Na we dada uwe mke mwenye hekima sana, huko uendako ushuhudiwe na watu wamtukuze Mungu.
Ndugu nawe dada,
Maisha yenu yawe ya kumwogopa Mungu, kuomba Mungu kila siku mutashinda katika shida zote maishani mwenu, katika shida zote maishani mwenu.
mjitahidi sana, liane, chukuliane. Ndugu nawe dada,
Maisha yenu yawe ya kumwogopa Mungu, kuomba Mungu kila siku mutashinda katika shida zote maishani mwenu, katika shida zote maishani mwenu, katika shida zote maishani mwenu, katika Shida zote maishani mwenu.
jitahidi sana, liane, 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 liane.
Bwana kauliza,
Nani aliye wakili mwaminifu
mwenye busara na hekima,
ili awekwe juu ya utumishi wake,
afanya kazi mupasavyo.
sawa na maagizo ya bwana wake?
Bwana kauliza,
Nani aliye wakili mwaminifu
mwenye busara na hekima,
ili awekwe juu ya utumishi wake,
afanya kazi mupasavyo.
sawa na maagizo ya bwana wake, atakayewapa watu posho kwa wakati unaohitajika.
Atakaye maana ni
Maana ni heri kwake yule bwana, japo hakutana fanya hivyo, atakayewapa watu posho kwa wakati unaohitajika.
atakayewapa maana ni
Maana ni heri kwake yule bwana, japo hakutana fanya hivyo.
mtumishi
Asiye